Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, tuwahakikishie pamoja na changamoto hizi, mawasiliano ya barabara haya hayatakatika. Tutafanya marekebisho kwenye maeneo makorofi, hasa kama nilivyosema, Mkwilo, Mtowisa, Zimba, Kisa na Kinambo pamoja na hapa Ilemba ndio maeneo ambayo nimeyakagua, nimeona yanahitaji nguvu ya ziada ya serikali. Tunaenda kuleta nguvu hiyo. Nimshukuru meneja wa TANROADS wa mkoa na nikupongeze, wananchi hawa wamekupongeza. Wakati wa shida hizi wameona umakini wako na namna unavyochapa kazi pamoja na timu yako. Kwa hiyo nitumie nafasi meneja wa TANROADS mkoa wa Rukwa na timu ya TANROADS unayoisimamia mkoa wa Rukwa, naomba niwapongeze nikiungana na wananchi hao. Lakini kwenye upande wa miundombinu, Mheshimiwa Rais ametuwezesha kuimarisha kitengo cha dharura, na nitakapotoka hapa mkoa wa Rukwa, kwa kazi nzuri na uwezeshaji wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na maelekezo yake kwamba anataka kuona miundombinu maeneo ambayo yameharibika tunayarudisha haraka iwezekanavyo, basi mtendaji wa TANROADS, kaimu mtendaji mkuu, kwenye ule mfuko wa fedha za dharura, nataka kuona meneja wa TANROADS wa mkoa wa Rukwa anaongezewa fedha ili iweze kukabiliana na kurudisha kwa miundombinu. Nataka niwahakikishie wananchi wa bonde la Ziwa Rukwa, haya mliyoyaona, serikali yenu makini inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mtendaji mkurugenzi wa matengenezo, kwa operation kama ya Lindi, nataka kuiona operation hiyo ikifanyika ndani ya mkoa. Kipande hiki kuanzia kule Kasansa kwenda mpaka mwisho wa bonde hili ni takriban kilomita 180. Kwa kabla ya kujenga kiwango cha lami lazima tufanye utafiti wa kutosha. Kuhama kwa mito hiki tuwe tuna suluhu yake, ili mabilioni ya pesa ya kujenga kiwango cha lami yatakapokuja, basi na hiyo hela isije ikasombwa kama mnavyoona karabati hili hapa. Kwa hiyo tunaenda kujipanga kwanza kuhakikisha kwa kiwango cha changarawe maeneo korofi yanapitika, lakini viongozi wetu wa chama, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hili jambo halihitaji kukurupuka. Ngoja tukajipange vizuri, tufanye usanifu, wataalamu waende kwenye milima waangalie mvua hizi zinazonyesha na mito kuhama zinasababishwa na nini, ili itakapoleta suluhu iwe ni ya kudumu. Siwaletee vitu ambavyo vinadumu mwaka mmoja miwili, barabara imeshaoshwa. Lazima tuwe makini katika kuhakikisha tunatumia utaalamu wetu, tunatumia mainjinia wetu, wataalamu wa miamba na nini, wakae wafanye usanifu wa kina, tuweze kuwaletea miundombinu ambayo ni ya kudumu.